Kwa mwenyekiti na bodi yako nimewaita kwa dharura hiyo kwa mambo ambayo yametokea mara nne ndani ya miezi hii miwili. Tarehe 28 mwezi Novemba saa 9 usiku na dakika 25 umeme ulitoka nchini kwa sababu gridi ilitoka tarehe 28, na umeme ulikaa kama takribani dakika 30 haupo, na ulipotoka ulitoka nchi nzima. Ilikuwa ni jambo la dharura. Lakini tarehe 30 mwezi wa 11 kwenye saa 12 pia kwa muda kama nusu saa gridi pia ilitoka. Kwa hiyo maeneo ya nchi nzima na maeneo mengi yalikosa nishati ya umeme. Sasa nadhani ni vizuri tukajipanga nalo. Lakini pia tarehe 4 mwezi huu, mwezi wa Desemba, umeme ulikatika takriban napo nusu saa kutokana na gridi pia ilitoka. Lakini ilipotoka tulitana hapa, tukapeana majukumu, tukakubaliana ndani ya siku 4 siku 5 swala hilo litarekebishwa. Kwa bahati mbaya sana halikuweza kuwa na mafanikio. Jana saa 10:30 jioni mpaka takriban saa 12 saa 1 umeme pia gridi ilitoka na kusababisha maeneo mengi ya nchi yetu nayo kukosa umeme. Sasa hali hii imetokea mara nne ndani ya miezi hii miwili, wakati nchi ina ziada ya umeme. Sisi kama nchi tuna ziada ya wastani wa megawatt 252 wastani. Sasa hakuna sababu ya umeme wananchi kukosa umeme katika mazingira ambapo ziada ipo. Sasa nikaona hili ni jambo la dharura. Nchi inapokuwa gizani kwa takriban hata kama ni sekunde moja, maanake hakuna usalama. Kwa hiyo ni jambo la dharura, ndio maana nikasema tuwaite tuhakikishe masuala haya, matatizo haya hayajirudii na hayatokei. Kwa hiyo nimewaita bodi kuja kuwapa maelekezo yafuatayo. Lazima bodi ichukue hatua kuanzia sasa kuhakikisha kwamba kinachosemwa grid kutoka, grid haitoki na kusababisha nchi nzima au sehemu ya nchi nzima kukosa umeme. Lazima mchukue hatua za makusudi kuhakikisha hilo halijitokezi. Na maelekezo yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, kupitia management yako, unda timu mahususi kuanzia leo ya kuchunguza na kufuatilia jambo hili kwa kuhusisha taasisia na taasisi mbalimbali, sio TANESCO peke yake. Ndani ya siku 7 nipate matokeo ya nini chanzo cha tatizo hilo ili lisijirudie kabisa. Hayo ni maelekezo yangu ya kwanza kwenye bodi. Maelekezo ya pili, jambo hili linapotokea, maana yake kuna uzembe katika usimamizi, ama kuna kutokufuatilia maelekezo ya serikali, au kunaweza kukawa na hujuma katika baadhi ya watumishi wasiokuwa wazalendo. Kwa hiyo kuanzia sasa bodi ichukue hatua dhidi ya naibu mkurugenzi wa generation na naibu mkurugenzi wa transmission, ichukue hatua za kiutawala ikiwa ni pamoja na kuwavua nyadhifa zao. Hayo ni maelekezo ya pili kuanzia leo. Naomba nirudie katika hili. La pili ni kwamba bodi lazima ichukue hatua mahususi dhidi ya naibu mkurugenzi wa kitengo cha generation, uzalishaji, na naibu mkurugenzi wa transmission kuanzia sasa, ikiwa ni pamoja na kuwavua nyadhifa zao. Haya yanatokana, lakini pengine ni uzembe au kutochukua hatua au kutowajibisha watu wa chini yao. Jambo limejitokeza mara nyingi sana. Haiwezekani nchi ibaki kwenye giza nusu saa, maana yake usalama wa nchi haupo. Haiwezekani nchi viwanda visimame ndani ya nusu saa, maana yake uzalishaji unasimama na kodi ya serikali inapotea. Na hawa watu wachunguzwe mara moja, waanze hatua za kuchunguzwa mara moja na wale wote wanaohusika. Jambo la tatu, bodi hakikishe maeneo yote ya mjini Ambayo hayana umeme kwa sasa yakisubiri kuunganishwa umeme kupitia shirika yaanze kuunganishiwa umeme kuanzia sasa ndani ya miezi mitatu. Na hii ni kazi yako mwenyekiti wa bodi, toa maelekezo kwenye management yako. Yako maeneo ya mijini ambayo yanahitaji kuunganishiwa umeme na yamekaa bila umeme muda mrefu, huku yako ndani ya mipango ya shirika na pesa mmeshatoa kila mkoa. Kwa tunataka kuona kwa upande wa serikali ndani ya miezi mitatu maeneo hayo yafikishiwe umeme ndani ya miezi mitatu. La nne, wateja wote ambao wamelipia bili zao, wengine wana miezi miwili, wengine na mwezi mmoja, wengine na miezi mitatu, waunganishiwe umeme nchi nzima ifikapo tarehe 31 mwezi huu. Hayo ndio maelekezo mahususi ambayo mwenyekiti wa bodi na bodi yako nimeona niwaite niwape maelekezo haya ili yaanze kufanyiwa kazi. Na katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtachunguza na mambo mengine mnayoona inafaa ili kuhakikisha ustahimilivu wa umeme katika nchi yetu unaendelea. Maeneo yote tuhakikishe hayakatiki umeme bila sababu. Matengenezo yanapofanyika, wananchi waendelee kupewa taarifa, lakini wapewe taarifa na muda gani yanakamilika. Ndugu waandishi wa habari, niwashukuru sana kwa kuja. Hayo ndio yalikuwa maelekezo yangu ya kuwaita hapa. Itoshe tu, mwenyekiti wa bodi, ni kuombe sana, chukua hatua za kiutawala dhidi ya watumishi wengine wa shirika wenye dalili za kusabotage au kuhujumu miundombinu ya shirika kadri mtakavyoona inafaa.